Ndiyo majukumu aliyotwikwa kuyatekeleza binti huyu mwenye umri wa miaka 16 baada ya kupata mimba. Yadaiwa kuwa wazazi wake walimuoza kwa mvulana mmoja aliyempachika mimba baada ya familia ya mvulana huyo kuwapa shilingi 50,000.
Tukasema tusikilizane, watoto wenyewe wakasema wacha mimi ni kisaa nitaenda shuleni. Tukasema sio mbaya, wacha wakae tu waende wa mtihani ikifika ataenda shuleni.
Ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kamukuywa ACK katika kaunti ya Bungoma.
They had reported to the assistant chief, so they wanted my confirmation that the girl was in class 8 and she was going to sit for KCPE. So I confirmed to them by writing a letter that this girl was our candidate and she was going to sit for KCPE this year, 2014. So I told them to go back and maybe talk to the boys' parents, and thereafter the girl was to come back and continue with the rest of the class.
Kuutia msumari moto kwa kidonda ni kuwa anatarajiwa kufanya KCPE inayoanza rasmi siku ya Jumanne wiki ijayo. Huenda akakosa kufanya maandalizi kabambe namna wenzake wanavyofanya kutokana na namna alivyovishwa kiatu cha kuwa mke wa mtu mapema hii.
Parents to wake up and take care of their children. They have the responsibility of their children, not to negotiate prices on their children, but to make sure that they go to school.
Na watu hawataki kupiga ripoti ati kuna hii na hii na hii. Kwanza sijui pengine wanaona maybe itakuwa ni aibu kwa shule zao ama ni aibu kwa watoto yao. Saa zingine kama zile za kutokea lazima aende hospitali apate upasuaji. Unajua those are some, hizo ndio zingine hatukuwa nazo mwanzo. Ndio unakuja kustuliwa, inatakana upeleke mtihani hospitali. Ndio kwenda hospitali kwenda kwa shule unapata kuna wengine pia wamechoka kule.
Ninachokosa kuelewa vizuri ni iwapo kupata mimba ndiyo mwisho wa masomo na mwanzo wa ndoa, ama kuna uwezekano yoyote kuendeleza masomo pasi na kufikiria kuwa kuoleka ndiyo suluhu ya kudumu. Jambo jingine la kujibiwa ni inakuwaje usimamizi wa mkoa kwa maana ya chifu na naibu wake hawakuwajibika na kumnusuru binti huyu ambaye huenda alilazimika kuitikia mwito wa wavyele wake.
Huwa namuona hapa kama bibi ya nani, ya Alex, lakini ripoti yenye nilipata ni kwamba mtoto ako shuleni.
Inasemekana kuwa visa hivi ni vingi katika kaunti hii ya Bungoma na watahiniwa wapatao 55 watafanya mtihani mwaka huu wakiwa wajawazito.
Lakini kujumuisha na wale wenye hawako katika kidato cha 4 ama darasa la 8, ndugu yangu, hizo ni zinakaa mingi. Hizo ni mingi, ni mingi, ni zaidi hata 200.
Si banati huyu pekee, kuna mwingine hapa ambaye alikuwa amefunga ndoa ya mapema lakini akafaulu kurudi skuli.
Kakuja nikapata kumbe ako na mwanamke mwingine. Alafu nikimwambia sasa nipatie transi niende nyumbani, ananiambia atanikatakata.
Yule mtu apatikane na ajulikane alikuwa na madhumuni ya aina gani, alikuwa na malengo gani kuniharibia mwanangu. Ni kwa sababu nimeinvest maisha ya baadaye kwake na kuwa na imani ya kwamba atanisaidia wakati ujao.
Hata kama kuna wanaolemewa na lindi la umaskini, ni uwajibikaji wa wanafunzi, wazazi na viongozi kuanzia mashinani utakaopunguza na hatimaye kumaliza visa hivi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.